Na mapua moja ilitoka damu. Hivyo hivyo historia ya Risper sasa iliishia hapo na alikufia hapo hapo. Alikufa akiita ma hivyo tu. Hiyo ndio jina yenye alitamka. Historia ya Risper sasa, hakukuwa mgonjwa, tuseme alikuwa mgonjwa.
Pole sister, pole. Hello guys, welcome again to Cyprian Yanga channel, and guys, today it's a very sad day where pale mtandaoni kumekuwa na mambo mingi sana ambapo tumemuona wakionyeshana msichana mmoja ambaye anaitwa Mercy, ah sorry, not Mercy. Risper Nyambeki, Nyambeki nani?
Ombui, Ombui.
Risper Nyambeki Ombui. So guys, na sisi pale inbox yetu tumepata messages mingi sana, especially wasichana wa Gulf ama watu wengi sana wamejitokelezea wakituambia ya kwamba tukuje mpaka hapa at least tujue nini inaendelea, juu pale mtandaoni mara utasikia huyu msichana amekaa siku moja, siku mbili amekufa, sijui nini. Yaani mara mingi wengine walikuwa wamesema sijui amejinyonga. Yaani kumekuwa na stories mingi sana, na sisi kama Team Cyprian tumewawakilisha hapa, tumefika kwa kina Risper Nyambeki Ombui Magena. Ukifika hapo Magena Getare, I think ni Getare, uulizie Getare hapo utafika kwa kina Risper. Na hapa niko na dada yake na kando yangu niko na mwenzangu, labda ningependa ajitambulishe kwa majina pia mjue anaitwa nani.
Ya, tunashukuru sana Team Cyprian. Pia kwa majina anaitwa Producer Vicky Lui, mnanitambua kutoka side za Ogembo. Nimekuja hapa kuhakikisha Team Strong kwa sababu mambo ya leo online ni mengi sana. Tumeona online watu wanasema huyu Risper alikuja hapa, sijui mara wanasema February, wengine wanasema December. Ndio maana nimeamua kutafuta Cyprian mwanahabari tufike hapa ili tupate kujua, ndio tukiderifa kitu kwenda Team Strong, tunaderifa kitu kila mtu anaeleweka. Nashukuru sana.
Aya, Team Strong mmesikia mmewakilishwa na our brother Louis. Pale jana mlimwona alifanya kazi poa katika ya Mercy, na leo hii tumempoteza mmoja wetu katika Team Strong, lakini kutoka kwetu tunawaambia pole, tushirikiane at least tumalize hii safari ya mwenzetu Risper. So tunataka tu clear the air venye pale nje watu wanasema. Niko na dadake Mercy, ningependa labda ajitambulishe kwa majina, at least atuelezee ilikuwaje, ni nini ili. Habari mama?
Mzuri.
Pole kwa yaliyowapata. Mungu yupo, kila mtu anaelekea hapo pamoja fanyika.
Kwa majina naitwa Rose Kwamboka Ombui. Mimi ni sister ya Risper. Risper alikuja kutoka Saudi akiwa sawa, hakukuwa mgonjwa. Kufika hapa alikuja date 24 December. Kukuja December Risper alikuwa sawa, tulikuwa tunaongea na yeye. Nikakuja tarehe 1 tukaongea na yeye, alikuwa sawa, hakukuwa mgonjwa. Na nikamwacha nikarudi mahali penye niko. Sasa vile watoto walifunga shule, nikasema wacha niende nyumbani nifanye nini? Nione vile wako. Kufika huko Risper alikuwa sawa, tumekaa na yeye hiyo wiki alikuwa sawa. Wiki ya pili sasa mimi nilikuwa nataka kutoka. Risper ikafika Wednesday masaa ya saa 11. Akaniambia nasikia tumbo vibaya. Nikamuuliza kwani nasikia aje? Akaniambia nasikia tumbo inaniuma, lakini nataka kutafuta dawa nifanye nini? Nikunywe. Nikaambia mtoto enda umletee dawa kutoka kwa duka. Mtoto akaenda kumletea, Risper akakuwa sawa. Tukakula na yeye shapa mzuri. Sasa Thursday asubuhi aliamka mzuri, akaweka maji akaoga, ako sawa, akakaa huko hapo nje.
Thursday hii ya hii wiki iliyopita.
Ile wiki yenye ilipita hivi. Juu amekuwa mgonjwa sasa, hiyo ni wiki 2. Sasa ikafika hapo mamangu akaniambia, nikamwambia a a, fanya aje, peleka huyu aende hosi angaliliwe ni nini mbaya. Kufika hosi akahudumiwa, akapewa madawa, akaweka maji, tumbo ikapoa. Tumbo yenye ilikuwa inamuuma ikapoa kabisa. Akaambia mama yangu tufanye nini? Turudi nyumbani kabla mvua ijafanya nini? Ijanyesha. Risper kukuja wakanipigia simu, nikafika kwa barabara nikakuta ukweli ako sawa. Nikamuuliza umepoa tumbo? Eh. Tukakuja na yeye tukafika kwa nyumba. Nilikuwa nimepika, nikamwambia wacha ukule ugali kidogo juu umeumwa sana na hiyo dawa yenye unakunywa usianguke. Akaniambia sawa. Akakunywa, akakula, akakunywa hiyo dawa, nikamtengenezea uji akakunywa na hiyo dawa, akaingia akalala. Ako sawa. Ananiambia niitie mtoto wake mwenye anaitwa mama. Nikamuita, akaniambia nataka maziwa rara. Kumpelekea tukakuta hiyo maziwa ni Kali kidogo, lakini kukua kali sana. Tukaleta maziwa yenye inakaa fresh, tukachemsha, tukachanganya, akakunywa. Akaingia akalala. Sapa tukapika, tukakula. Akaingia akalala. Asubuhi Friday. Sasa akakuwa kama mtu mwenye anatapika. Nikamwambia Hiyo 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 sasa hiyo si ilikuwa Wednesday, Thursday, sasa hiyo ni Friday.
Hiyo hiyo last week bado. Friday.
Nikamwambia mamangu enda mpaka mahali penye alitibiwa, mwambie akupee nini? Akupee dawa ya kuhara na dawa ya kutapika. Asikupee hiyo dawa moja, akupee hizo dawa mbili. Mamangu akaenda. Kuenda akakuja na ile dawa, akakunywa. Kukunywa ile dawa akapoa. Sasa ile kutapika hakuna, kuhara hakuna. Sasa nikaona kama ako sawa. Nikaambia mama yangu wacha nimwangalie Saturday, Sunday nataka kufanya nini? Nataka kutoka. Mamangu akaniambia sawa. Sasa Saturday tukaamka mzuri. Alikuwa sawa, akalala mzuri. Ikafika saa 5. Akaniambia ambia Sharoni aniwekee maji moto nifanye nini? Nioge. Sharoni akamwekea maji moto. Akaenda akaoga peke yake. Kuoga peke yake akakuja akakaa huko kwa jua. Tuko hapo. Namuuliza kwani unasikia aje? Akaniambia niko sawa. Ni ile yenye sina nguvu lakini niko sawa.
Niko sawa.
Niko sawa. Nikamwambia sawa. Tukaingia kwa nyumba, akaingia kwa kiti akalala. Sasa ilifika saa 6. Sasa Risper akatani macho ikakuwa yellow. Na mdomo ikakuwa yellow. Ah, nikamwambia mama yangu kai, kwani hii ni malaria ama ni nini? Nikamwambia wacha tumpepe, tumpeleke Ogembo ama tumpeleke wapi? Tumpeleke Nyamache. Mamangu akaniambia Ogembo kitambo tufike ni mbali. Wacha tufanye nini? Tukimbie Nyamache. Risper tulifika Nyamache akapimwa, hakupatikana na ugonjwa mwingine, ako sawa. Wakasema labda ni maji imefanya nini? Imemuishia, wacha afanye nini? Wacha tumwekee.
Bado ilikuwa yellow na mwili.
Yellow. Mdomo na macho ilikuwa yellow na ulimi. Lakini mimi nilikuwa naambia mama yangu, ai, hii si kawaida. Mtu kutani yellow hii si kawaida. Kupima sasa tukaambiwa waende kwa ward. Tukaingia, nikamwambia mama yangu siendi nyumbani, wacha tulale hapa tufanye nini? Tumwangalie tuone vile ako. Risper vile aliwekewa hiyo maji chupa tatu ikaisha. Akaniangalia akaniita. Kuniita akaniuliza wako wapi watoto? Nikamwambia watoto wako nyumbani. Akaniambia sawa. Akaniambia nasikia kufanya nini? Kukunywa soda. Nikamwambia mamangu enda umfanye nini? Umletee soda afanye nini? Akunywe. Akakunywa ile soda, hakukataa, alikunywa. Maziwa ikakuja akakunywa. Tukanunua uji akakunywa. Nikamwambia mamangu kama amekunywa hivi sasa labda atafanya nini? Anapona.
Yeah.
Akawekewa maji, chupa ilikuwa 12 ya 13 ilikataa.
12.
Nikaambia mamangu, maji haina shida, labda ni maji ilifanya nini? Ilimuishia. Risper sasa alikaa mzuri, kutoka hapo sasa akachenji akaniangalia, akaniambia sasa nimesikia mzuri, fanya aje? Fanya haraka nitoke huko. Akaniuliza kuna pesa yenye nitatokea huko. Nikamwambia pesa haina shida, kama umesema umesikia poa, wacha nifanye nini? Wacha nitafute mahali kokote tupate pesa tufanye nini?
Tuchukue tulipe.
Tulipe tuende nyumbani. Na mimi nikamwambia mama yangu acha akaa hapa kwa kiti, fanya aje, enda mpaka huko upige nini? Uambie wakupigie hesabu, ufanye nini? Ulete hiyo tulipe. Mamangu akaniuliza kuna pesa ngapi? Nikamwambia niko na 2000 hapa, lakini nitajaribu pesa itafanya nini? Itapatikana. Nikaingia M-Shwari, nikaomba loan. Kuomba loan nikatoa. Nikatumia mamangu nikamwambia enda utoe hiyo pesa, sifiki huku kwa barabara, nimechoka ile kumpepa yenye namafanya nini? Nampepa pepa. Mamangu akaniambia sawa.
So kuwa anaweza kutembea hapo, umesema ulikuwa unambeba, hakuwa anatembea.
Yaani ile kumwaka posti ya akae ama akushikilie, mnafika na yeye kwa juu alafu mnarudi.
Oh, ndio, akae.
Tukatoka hapo na Risper alikuwa sawa, tukateremka. Mamangu akaenda akalipa hiyo pesa, akaniambia nimemaliza. Nikamwambia sawa. Nikamwambia juu hapa hatujui mtu, wacha tufanye nini? Tutafute mtu mwenye najua. Nikapigia kijana mwingine kutoka huko Magena, akuja afanye nini?
Amlete sasa.
Amlete mpaka huko. Kumleta mpaka huko, lakini madaktari wakaniambia aje, juu hana ugonjwa, wacha aende afanyiwe nini? Scan Ya tumbo tuone ni nini shida.
Shida.
Nikamwambia basi niandikie hospitali mahali penye nitampeleka.
Tampeleka.
Wakaniambia Ogembo iko, utampeleka lakini kwa Wednesday. Ilikuwa Monday. Nikamwambia mama, juu ni pesa, tuende nyumbani nitafute hiyo pesa tufanye nini? Mteremke.
Tumpeleke.
Nikafika huko tena nikaomba M-Shwari tena nikaongezea pesa. Nikafanya nini? Nikaambia mamangu na mtoto wake, mi siendi, nimechoka, fanya nini? Teremka na yeye. Mamangu akaniambia sawa. Kufika huko wakamaliziwa. Alifanyiwa scanning, hakukuwa na shida tumbo, hata ile ya kusema maini ilikuwa shida, kidney kilikuwa shida, haikukuwa kitu yoyote, ilikuwa sawa.
Na hiyo ni siku ya Monday ndio mlienda Ogembo sasa scan.
Tulienda Wednesday.
Wednesday.
Sasa ikafika Thursday, si ugonjwa hakuna, akarudisha sasa. Mamangu akaniambia wacha nikuje. Nikamwambia sawa, kama unakuja haina shida, mleta basi tufanye nini, tuone. Kumwangalia ile maji ilikuwa sasa, vile aliwekea maji ilikuwa ime reduce ile yellow. Tukafika sasa hiyo Thursday ako hapo sasa. Friday ako hapo, anaamka, nampiga support, tunafika na yeye kwa kiti. Namleta nje, namwekea maji mahali penye anaoga hapa hivi, na mimi namuosha kutoka mtoto fulani, mtoto wake nitie mamu. Nikamwambia naona kama nini yake memory yake sasa imefanya nini, imerudi sasa. Saturday. Saturday ako hapo, ako sawa, anakula hata chakula anakula kidogo. Sasa aumu asikii, ni ile yenye anakuambia sina nguvu, lakini akikuja anakuita fulani ule ni fulani. Sunday ako hapo. Monday sasa ikafika Monday sasa Risper nayo tena aka ile nini yake sasa tena ikarudi, macho ikakuwa sasa yellow, mdomo ikakuwa yellow.
Pia.
Nikauliza mama yangu, sasa ni ugonjwa gani hii yenye inafanya mpaka mtu anafanya nini, anabadilika hivi? Nikamwambia juu tukianza kusema sasa tunampeleka na pikipiki ataumia. Wacha tafuta mtu wa gari mwenye ako na taksi. Nitafanya nini? Nitajaribu hata kama hakuna pesa nitajaribu nifanye nini? Tumpeleke. Sasa tumpeleke sasa Kisii. Akaniambia sawa. Akaenda, kuna kazini yangu mwenye ako na gari. Nikamwambia enda muongee na yeye, akuambie tapei, tufanye nini? Tujue. Mamangu sasa akaniambia sawa. Juu umesema mzuri, juu akikaa huko kitambo afike huko ni late. Risper alipelekwa huko. Tukambeba kutoka huko sasa nampiga support huko na mwingine anampiga mpaka kwa barabara. Lakini hali yake alikuwa anakataa. Anasema mimi siendi hospitali. Mimi wacha kunipeleka hospitali. Hapo ndio aliongea hivyo hivyo na akanyamazia hapo. Tangu hapo sasa atoke hivi aende hospitali hakukuwa anaongea. Hata kuongea ile ya kusema aje nataka kitu fulani hakuongea. Sasa alikataa kabisa. Tukamwambia enda tu, utafanya nini? Utapona. Akaenda. Kuenda akafika. Nikawapigia simu, walikuwa na huyu. Mmefika? Tumefika lakini tumewekwa huo ward. Nikawauliza amepimwa? Eti daktari hajaingia. Kesho nikawauliza amepimwa? Eti daktari bado. Ikafika hiyo ni Jumanne, Wednesday.
Wednesday, hii wiki sasa.
Nikaenda. Nikaenda. Kufika huko Risper wakamtoa damu nikiwa hapo. Kaenda akapimwa, hakuna malaria, hakuna kitu kingine, tumbo yake iko sawa, ana ile shida ya kusema Risper ako na nini.
Na shida fulani.
Wakasimama wakasema ako na meningitis. Na mimi nikawauliza, mtu akikuwa na meningitis, kitu ya kwanza mpaka afanye nini? Aongee. Yeye atakaa kama amuki lakini atafanya nini?
Ataongea.
Ataongea. Shida ni nini aongei? Madaktari nao wakasema sisi hatujui. Lakini kumwangalia madaktari wanasema Hii ugonjwa ni ngumu sana. Daktari mwingine Mjaluo alikuja mpaka akasimama hivi. Hata watu wanakuja kwa hii ward hii, lakini mtu anaongea. Akasema wacha muende mtafute 40,000 akuja fanya nini? Aoshe damu. Sasa ilikuwa jana. Risper ako hapo, ongei, ni maji tu anakuja wanamuongezea maji. Aki maji. Na mimi sasa nikafika nikauliza, kwani si mngetafuta wengine mumpashie tuone kama jinji iko maji. Maji wakanituma, kuna dawa yenye walinituma, hata sikuangalia nisome. Tukaenda tukanunua, tukaleta. Ako hivyo. Sasa ikafika jana, Risper ongei. Ongei hata ile ya kusema nataka hivi, nataka hivi. Sasa Risper akaanza kutoa nyama kwa tumbo yake. Aliala nyama tupu.
Okay.
Nikauliza mamangu, "Kai, kwani mtoto wetu kwa nini anala nyama?" Aliala nyama na mabua moja ilitoka damu. Hivyo hivyo, story ya Risper sasa iliishia hapo na alikufia hapo hapo. Alikufa akiita mum. Hivyo tu. Hiyo ndio jina yenye alitamka. Story ya Risper sasa, hakukuwa mgonjwa, tuseme alikuwa mgonjwa.
Shukuru. Kwa majina ni Sharon Kerubo. Aliyeaga ni mamangu.
Mlikuwa nayo common na mamako. Mamako alikuelezea shida fulani, iwa tuseme labda dadako hakumuelezea shida mingi sana. Wewe alikuelezea shida yoyote mamako?
Before aende kukuwa mgonjwa, hatukuwa tumeongea sana na yeye. Juu siku yake ya kwanza kukuwa mgonjwa, tulikuwa tu hapa nje na yeye. Akaniambia hajihisi vyema. Hiyo tu ndo kitu aliniambia. Kesho yake waliamka tu wakaenda hospitali kama haniongeleshi. Kurudi pia hakuniongelesha. Mi since akuwe mgonjwa hajawahi niongelesha hadi venye alikufa.
So watazamaji wa Cyprian Team, umesikia kwamba huyu ndiye msichana wa Risper mkubwa, na kuna kaka yake na kuna dada yake. Tutawaonyesha baadaye, mtawaona, and ni kifo sana ya uchungu. Team Strong, kitu ningependa kuomba ya kwamba mjue tumempoteza mwenzetu, na si kupenda yetu tupoteze wenzetu tunaopoteza hivi. Tujue tu kila mara sisi tunasema kama natural death, tunashukuru tu Mungu, yeye ndiye aliona tumbo na kama si natural death, obvious tunasema back to the sender. So mi nimeshukuru sana kufika hapa hivi na tuko na kilio sana kumpoteza Risper. Kile tunaomba tu sasa, Team Gulf, Team Strong, Team Cyprian na TV zingine, tunaomba tu tushughulikie hili jambo na tuposti hii familia kwenda kiwango kingine. Otherwise tunashukuru sana, Team Cyprian, nimeshukuru sana.
Labda kwa mtazamaji, najua kuna swali nilikuwa nimeambiwa kaka Lui niulizie familia, na nisipoulizia labda watakuwa wa labda Sister Risper, ningependa nikuulize hivi. Risper pale ametoka, umetuelezea vile alikuja Disemba nini nini. Labda vile alikuwa amekuja, alionekana kuwa yani kuwa like afya yake ilikuwa mbaya ama wakati alikuja alikuwa anakaa?
Risper vile alikuja afya yake ilikuwa sawa. Na alikuwa strong. Kuamka alikuwa anaamka mapema, anaenda anakata nyasi, analetea ng'ombe. Kila kitu alikuwa anajifanyia. Sikuona, sikusikia akicomplain aje, ninasikia vibaya. Hata picha zake vile alikuja alikuwa sawa. Lakini sasa kukufa kwa Risper sasa kulileta ile yani giza yenye yeye ndio mama, yeye ndio baba. Yeye ndio tegemeo. Hakuna mtu yenye tunasema aje, tuko na mtu mwenye tutapigia simu atufanye nini?
Hata mimi mwenyewe nasikia ni kama huwa inauma, ni uchungu sana, ni kifo cha uchungu. Mmesikia story yake vile ameongea. Ile kitu ningependa kuambia Team Strong, Team Gulf, najua mtasimama na sisi mpaka tumalize hii safari ya mwenzetu. Na kama ungependa labda kukuja hapa, hapa si mbali, we fika Magena stage, pale kwa stage sema unataka kukuja kwa kina Risper. Risper, ningependa kusema pole, ya Mungu awapatie nguvu, awatie nguvu kabisa. Na kuomba tu yani tuwe wavumilivu tu, Mungu mbele. So guys, sina mengi ya kusema, tuonane.